Ile hela tuziibe. Tukaanze maisha mapya ya furaha. Usije ukasubiri mpaka ubebe na limimba. Utateseka zaidi na litoto lako kule kijijini.
Tuibe?
Watakucheka.
Kuiba?
Tuibe tu hela eh. Au lile mama kama unajua linapoweka hela, tunapita na hela za kwake na za mwanae, wote tunasepa nazo.
Lemi, swala la kusema eti niibe pesa za mume wangu, mimi siwezi.
Sasa wenyewe wana roho mbaya. Yaani mama lina roho mbaya, yaani likitukuta tunakula. Sasa angalia kule nyumbani tulikuwa tunakuja pale kwa mama yako mdogo. Mama yako mdogo anatupenda tu, tunakula kiugali tunashiba. Yaani anatuwekea mwenyewe na maharage. Sasa hapa dagaa mbili kwize, mchuzi lita nzima. He! Kabisa afu kaugali. Unaona ngumi yangu hii kaugali. Yaani hamna kushiba, unakula tonge moja mbili tatu. Tayari kameisha. Unashiba sasa. Ona sasa nilikuja mnene sasa hivi nimekonda. Yaani kabisa wewe ushauri. Yaani mimi nakwambia mambo makubwa afu hutaki kabisa kunielewa.
Swala la kusema kwamba niibe hela za mume wangu Lemi, hapana.
Mimi nakuacha saa hizi, mimi sije kunikuta hilo limama. Mimi naondoka zangu.
Nalia na moyo wangu kukupenda, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalia na moyo, nalaumu nafsi yangu. Oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu.
Leo sitochelewa kurudi na nitakuletea ile zawadi ambayo nilikuahidi.
No, vizuri.
Eti?
Lakini sasa mume wangu, mambo yanaendelea humu ndani kibinafsi sijayapenda bado. Sijalizika nayo. Ndugu zangu wanalalamika sana kwamba yule mama anawaambia maneno makali hadi wanajisikia vibaya. Sasa nimekaa nimewaza, ni heri tuwape nauli warudi nyumbani, warudi kule kijijini.
Unajua mke wangu, kiukweli mamangu mimi namfahamu vizuri. Ana matatizo sana. Ndio kashakuwa mzazi wangu, sina jinsi. Mimi mwenyewe ni mwanga mkubwa wa hivi vinavyoendelea, sipendi. Sababu mimi napenda watu tuishi kwa amani na upendo na kuheshimiana sana. Sasa yeye hajapenda vipi? Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa. Okay. Hebu naomba usichukue maamuzi yoyote kwa sasa. Please. Hao wamekuja kututembelea sisi. Binafsi nimefurahi na ujio wao hapa ndani. Haina haja ya kuwatafutia nauli kusema sio aondoke, hapana, waache kwanza.
Lakini mume wangu, wale ni ndugu zangu mimi. Kukaa na kuwaona wakiwa nalia, wana mawazo. Sawa, mimi nitavumilia. Wewe ni mume wangu, umenioa, nimeolewa hapa na ninakupenda sana. Siwezi kuondoka. Lakini wale ndugu zangu, nakuomba tuwapatie nauli warudi tu kule nyumbani. Nakuomba tu hicho mume wangu. Tuwapatie nauli warudi nyumbani.
Yaani mbaya kabisa. Ndio umenileta huko mjini kuteseka hivi. Mimi nilijua mjini kuna raha kabisa. Ona ile mama lilivyolikali limenikaripia hivyo. Limenikaripia kabisa, linatukana ovyo ovyo tu yani. Sasa wewe umenileta huku, mimi najua nakuja kufurahi, kumbe nakuja kuteseka. Ona sasa nimeuza makuku yangu yote, afu saa hizi ananiambia mimi nirudi kijijini. Sasa mimi nashoka narudisha kijijini sasa niende nikaibike huko.
Mimi mpenzi wangu, nikutoe tu wasiwasi labda kama ulikuwa hujajua sasa. Huyu mama kwanza unavyomuona anaonekana na kihelehele, ana kihelehele huyu mama. Ila sasa alichokikosea ni kumtukana mbele ya mchumba wangu kabisa ambaye ninayempenda. Sasa hizi amenichokoza. Hatutomaliza sasa kwa hili alilolifanya leo hii. Amenikosea sana. Alafu kitu kingine, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo dada yangu kwanza anitafutie kazi, kishapatikana hiyo kazi naenda kufanya. Baada ya hapo tutakuwa na maisha yetu tena, utaacha tena kufokewa, kusemelewa vibaya. Unaona? Nimesikia pale amekwambia tu wewe ni mbaya. Hiyo kati mbaya gani kati mimi nakuona wewe ni mzuri?
Yaani huyo mama kabisa. Yaani yule mama likorofi ligomvi mno. Yaani kabisa siku ya kwanza tu yani mavitu ya yani. Sema utafute tu kazi sasa, ndio uhame kabisa kwenye nyumba hii. Mimi kukaa kwenye nyumba hii hamna, mimi sijazoea kutukanwa kabisa. Yaani mimi kufokewa hamna kabisa.
Unajua nini leo mpenzi wangu?
Yaani
Tukuta kwa mara kwa wasiwasi gani? Maana mtu kimla saba abasimba nombo.
Nasikia mchungu wangu? Maliza wasiwasi. Mimi nakupenda sana. Unanielewa?
Sawa.
Futa na machozi sasa usilie. Mimi sipendi ukiona unalia. Ukiona unalia mimi unaniumiza moyo wangu. Ukilia mimi najisikia vibaya kabisa. Najisikia vibaya kabisa mchumba wangu. Usiwe unalia sawa? Nakupenda sana. Unanielewa? Tutarudi, tutakaa wote sehemu moja mimi na wewe, hatutaachana. Unanisikia? Na wala hamna mtu anayerudi kijijini hapa. Usilie sasa. Sawa? Wangu bikiria.
Ah, ni wanake Mayala.
Na siku hizo umeanza kupendeza. Dar es Salaam imeanza kukubali.
Na mimi napendeza kama litata Kwize.
Tata Kwize amezidisha. Uwezo kumfikia Tata Kwize wewe.
Na kaka bana, na mimi niambie napendeza kama litata Kwize.
Naona sasa umeshasahau hadi kurudi nyumbani.
Nirudi nyumbani nikafanya nini tena huko?
Shikamoo.
Unabembea kwenye kiti eh? Hebu kaa vizuri kwenye hicho kiti. Alafu nikwambie, hicho kiti sio hawakalii watu kama nyinyi. Kiti hiki ni special kwa mwanangu. Lakini nashangaa wewe mlugaluga tu umekuja kukaa kwenye hicho kiti. Ufu na bembea bembea tu. Na wewe kaa vizuri huko.
Shikamo.
Shikamo. Nikuone una heshima. Kaa vizuri kwenye hicho kiti hebu. Shusha miguu yako. Shusha. Nawaambieni, hamfanani na hivi viti. Mtaondoka lini katika nyumba hii?
Kuondoka? Kuondoka hamna kabisa. Kuondoka bado miaka hii. Kwanza nimeongea na mdogo wangu Kwize anitafutie kazi.
Kwize huyo anakutafutia kazi.
Na nishanipatia mimi kazi. Na mdogo wangu anatafutia kazi. Hii mjini kabisa, hii kijijini hamna kabisa mama.
Unaongea kidume kabisa, unanikaripia eh? Unaona la kuchafua viti vya mwanangu. Hatuwataki hapa ndani, mtaondoka.
Kuondoka hamna kabisa mama. Kuondoka hamna kabisa. Hii kijijini. Hii mjini kabisa. Dar es Salaam niondoke. Hamna kuondoka.
Mtaondoka. Mimi ndo naongea na mtaondoka hapa.
Mayala, Mayala. Lekana kana huno yotolola kelemba teyoko. Kwanza leo mpakine.
Wenyewe kama mnanitukana wenyewe.
Hatuondoki mama.
Mayala.
Mtaondoka hapa kijijini mkachunge ng'ombe.
Anasemaje huyo mama? Anasemaje?
Ni watu gani mnang'ang'ania hapa nyumba ya mwanangu?
Tugenda wange tikayomba masala kuke.
Mnanitukana eh? Kama mnatukana wenyewe.
Anasema mama.
Hapa mmekutana na chuma hiki, mtatoka.
Hatuendi kokote, ni sisi tuko hapa siku zote, si Mayala. Tunaenda wapi sisi ndo tumeingia?
Hi? Alafu sasa anavyoongea, anafurahisha.
Tunaenda wapi?
Eti sisi tuondoke.
Eti tuondoke. Tunaenda wapi sisi kwanza?
Yaani mimi nilipofika tu hapa, nilipoona tu mazingira jinsi yalivyo, nikasema kijijini. Hii, trendy tena.
Kwanza unajua nilivyoingia pale mlangoni mara ya kwanza, nilimwambia litata langu likwiza kwamba tunaingia wapi hapa? Kwamba tunaenda mbinguni.
Sasa kwa nyumba za nyasi kabisa.
Afu atuambia ati turudi kijijini, hatuendi kijijini. Kwanza alikuwa ameniharibia na pozi langu, ngoja kwanza niendelee na pozi. Kwanza na cheki yale, kwanza ya kina nani yale? Unayajua? Unayajua hayo, umenyamaza.
Ya, bado mimi kurudi kijijini sitaki.
Nakwambia nakuuliza yale ni manini yale yanaendelea yale. Unayaona anacheza li mviringo lile. Hey. Li mviringo hilo limeenda sasa. Alafu Mayala
Eti kamefanya hivi.
amenyosha na libendera.
Kamefanya hivi.
Yani mjini raha kashi. Mjini raha kashi. Ikikekete tohono ko shokoko. Ango nakande ko ponu na maliwa. Yaya gete. Kwanza naliza kumwira kikiogosha Mayala. Udada, anicholele wangu akande mwako kiki na mimi nikafanye kazi. Na mimi nikienda huko nikitoka nje kule naenda kupata ugali.
Nalia na moyo wangu kukupenda, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalia na moyo, nalaumu nafsi yangu. Oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Hairatizi tena navoka Voka kampiga tena meneja Maya we.
Pia furaha. Usije ukasubiri mpaka ubebe na mimba. Utateseka zaidi na lito lako kule kijijini.
Tuibe?
Watakucheka.
Kuiba?
Tuibe tu hela yeye.